Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize, DJ7, POSHQUEEN pamoja na dada wa taifa. Harmonize bana amekuja akakanusha skendo hii ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani ina wiki sasa inazungumziwa kwamba Harmonize anadeti na POSHQUEEN. Harmonize anatoka kimapenzi na POSHQUEEN na alisikika wakiwa Ngorongoro, sio akatoka Ngorongoro wakaenda Serengeti. Mambo mengi yamezungumzwa hapa kati, lakini Harmonize kwa mara ya kwanza amekuja akalizungumzia swala hili baada tu ya kuandika ujumbe huu. Dada naye pia amekuja akatia maoni yake. Hebu tunukuu kwanza alichokiandika Harmonize. Tukimaliza kukinukuu tunasoma nini dada aliandika. Harmonize alianza kwa kusema kwamba unaweza ona kama sijali, ila mimi amini usiamini, najali sana, tena hasa linapokuja swala la familia. Seve ni zaidi ya rafiki yangu, achilia mbali kufanya kazi pamoja. Kwa miaka kadhaa tumekuwa tunaishi kama ndugu, kushauriana na kusaidiana pale tunapopata changamoto yoyote, huwa tunapigiana na kuongea tofauti kabisa. Hili la leo sipo hapa kulalamika wala kuelezea, naamini hili nalo litapita. Akaeka emoji za kushukuru, I love you, kisha akaeka emoji za dunia, yani anaipenda dunia. Naipenda dunia na changamoto, alimaanisha naipenda dunia na changamoto zake. Kupishana maneno kupo kwa kila mtu, ni vile tu hii ni mara ya kwanza kwetu. Hata niwe na tamaa vipi na mizigo, siwezi share na ndugu yangu. Harmonize amekana kabisa kwamba hawezi kushare na DJ7 kwa sababu ni ndugu yake, kwa sababu Seve na POSHQUEEN ni wapenzi. Kwa hiyo Harmonize anatuambia ya kwamba yeye na POSHQUEEN hawajadeti na wala hawajatoka kimapenzi. Sasa baada ya ujumbe huu wa Harmonize, dada yeye pia alikuja naye akatia maneno yake kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekiandika. Alikuja akasema kwamba Harmonize kakanusha kutembea na mwanamke wa DJ7 ambaye ni POSHQUEEN. Kasema hata awe na tamaa vipi na mizigo hawezi kushare na ndugu yake. Kwa hiyo wanawake wenye makalio makubwa wanaitwa mizigo. Akaweka emoji za kucheka, za kulia, sijapenda kabisa. Naambiwa baada tu ya kukana, baada ya kukataa kwamba yeye hatoki na POSHQUEEN, dada naye pia ametia neno lake hilo, lakini na walimwengu na wao hawakuacha mbali, amekuja akaandika maoni yao mengi tu kwenye ukurasa huu. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba wote ni single na ingekuwa kama ni tembo basi angekanusha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa hapana jamani, tunapigwa na kitu kizito kichwani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiki hii jamani, huenda hata Seve na Harmonize hawajaachana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa anavyobisha ndio kutafuta kiki sasa, maana ukweli tunao na tunaruka nao. Unaambiwa Harmonize anavyobisha ndio anatafuta kiki, maana kama ni ukweli wadau wanao na wanaruka nao. Akaeka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, hapa sijui tu mimi niongee nini, hebu ngoja tusubirie, muda ni hakimu mzuri, lakini Damange na wewe tafuta mizigo. Lakini huyu hapa akaeka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msusi wa meno mizigo, kwani tatizo nini?
Harmonize amekana na kudai ya kwamba hata iweje, hata awe na tamaa ya mizigo kiasi gani, hawezi kushare penzi na ndugu yake. Unajua Seve na Harmonize inavyosemekana wanaishi kama ndugu, wanaishi kama mtu na ndugu yake, kumbe ni mtu na mfanyakazi wake. Lakini I think Queen au POSHQUEEN ndo atakuwa video vixen wa nyimbo ya Saidi Niga ya Harmonize. Unaambiwa wanafikiria hivyo kwamba POSHQUEEN huenda akawa ni video vixen wa nyimbo hiyo. Kwa hiyo huenda Harmonize anaandaa video ya nyimbo hiyo. Ndio maana nakwambia hebu acha tuupe muda, muda ni hakimu mzuri sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.